Shule ya kijiji, ya kijiji, shule ya kijiji.
Wewe vipi? Ngoja kwanza. Wewe nini? Wapi? Hebu tulia bwana. Wewe sasa hebu ngoja kwanza. Wewe unaangalia zangu sasa kichwa. Wewe hebu ngoja. Mtu leo pale kuna mtu wewe, kuna mtu hapa yuko wapi? Kuna mtu hapa. Tulia bana. Hebu tulia. Ndio maana mimi sipendi kusoma na nyinyi. Mbona napeleka sasa kwa kile huko? Hamna mtu bana. Sasa kuna nini? Ah, hamna mtu bana, mtu tusome bana, tulia. Hamna mtu.
Sasa Kamevunda mume wangu, ndio unaenda kazini na hizo nguo? Subiria tu dakika kadhaa nisafishe tu zile nguo, nipige pasi haraka haraka uende nazo kazini.
Kusafisha kupiga pasi wapi? Wewe mbona unarahisisha saa ngapi sasa hivi? Eh? Wewe ulijua kabisa mimi asubuhi kama hii nakwenda shuleni kufundisha. Wewe umechukua nguo zile umeloweka na mitandao yako mule, sasa hivi unaongea mama maswala kama hayo.
Si haraka haraka tu kuliko uende hivyo ulivyovaa hivyo.
Ah. Bwana mimi nitakwenda hivi hivi. Kwanza kuna ubaya hapa au wewe ukitazama kuna ubaya? Nimevaaje?
Umevaaje wewe jioni ulivyovaa hivyo kweli?
Sikiliza nikueleze. Kutokana na muda wenyewe umesha nkatalada juu. Kinachokatakiwa kufanya kwamba unaona banda mazingira haya. Akija sanitizer muelekeze. Bwana baba yako mdogo alikuja hapa. Sawa, amekueleza kwamba banda hili safisha safisha, ng'ombe watakapo karudi kulisia jioni wakae sehemu salama. Yeye ana kazi tu kupita kupigisha pigisha miziki kwenye vigodoro humo, kupigisha pigisha vibati na wanzipi hela kazi ya kula tu wali kurudi hapa na samaki. Sasa mueleze afanye usafi hapa.
Mtoto bora nimekuona. Mambo?
Poa, shikamoo.
Baba uko poa?
Niko poa.
Kuna habari nazisikia huko shuleni kwenu. Kuna Adija, sura Tifa, Nesi atakuwa Aisha. Anasoma form 3. Nimesikia kwamba anatoka na mume wangu. Sasa mwambie tena ukamfikishie taarifa, na ikiwezekanika na uwezo wa kuja huko huko shuleni kwenu. Sitakuwa umenielewa?
Mimi nimekuelewa madam.
Poa, nakutakia masomo mema.
Ah.
Jamani, hebu tulindeni mazingira kwa sababu mimi ninazungumza hivyo science. Ukizungumzia science, mmenielewa, tunazungumzia teknolojia. Teknolojia ni mifumo ya tourism iliyokakua. Usafi. Kuna ugonjwa unaitwa chipindupindu, unaujua wewe chipindupindu? Sasa ule ugonjwa ndo mbaya. Sasa mazingira yakisha kawa hivi hapa machafu machafu, unaumwa ugonjwa wa chipindupindu. Sasa ukiumwa ugonjwa wa chipindupindu kufa kwake kunakuwa na tabu. Yaani unakuta mtu anapokufa jicho linakutoka, alafu unakufa unafanya hivi.
Wewe ulishaimuona wapi?
Uelewi. Ngoja mimi niwahi bwana.
Haya.
Haya, alafu umesikia? Samaki ulionkapika wale nibakizie na mimi mmoja.
Unavyopenda samaki leo matembele.
Tembele, wewe utaama ndani humo. Mimi ndo naenda kazini hapa. Mimi si ndo gentleman. Mbona utaama hapa? Jichanganye. Mama Kamevunda. Jichanganye. Ni kuchukua siku yake ukashike chake huko niuone watu wanafunzi walivyokuwa sio waelewe. Unamwambia this is the table, yeye anasema this is a car.
Sauda, mambo.
Poa.
Jana ulisema nikupitie twende shule.
Bado naumwa. Sitaweza kwenda shule leo.
Kwa nini?
Katika kulala kwangu usiku nimeota wanafunzi tupo darasani. Shule yetu ya kijiji imeungua moto.
Umeungua moto?
Ndiyo.
Kwa hiyo ina maana kuwa shule utoenda.
Sitaweza kwenda.
Sawa rafiki yangu, mimi acha niende.
Sawa, maana nilimhadisia bibi asubuhi kabla hajaenda shamba.
Kaniambia nisiende shuleni leo, kunaweza ikatokea kitu.
Sawa, mimi acha niende shule baadaye basi.
Sawa.
Kwa heri.
Shuleni hapakaliki, hapasomeki, hapafundishiki, kila kukicha vimbwanga. Walimu wamekaa vikao na wanafunzi nao.
Sasa Kamevunda rafiki yangu, unajua kuna taarifa nimeipata. Nimepigiwa simu na mkuu wa shule. Kwa hiyo nikaona kwa sababu wewe jamaa yangu nianze kwanza kukushirikisha wewe kabla sijaongea na walimu wengine.
Sawa.
Unajua masuala ya miradi ya majengo ya Mama Samia. Kwa hiyo tunatakiwa tutengeneze maabara kwenye shule yetu. Kwa hiyo nafikiri sasa hilo swala, kwa sababu mimi ndo mwalimu wa miradi, tutakaa, tutaita kikao, tutalijadili sasa vizuri. Lakini tofauti na hilo, kuna kitu nimekiona, nimekiobserve kwako kimenichanganya kidogo. Unajua sisi ni walimu, nafikiri unafahamu hilo swala, na tumesoma masuala ya code of conduct, masuala ya ethics of learning, nafikiri unaelewa. Unajua we as teachers sisi tunatumika kama kioo katika jamii. Sasa hivi Kamevunda katika muonekano huu na pensi hili ambalo umelivaa, to be honest, upo darasani umesimama unamfundisha mwanafunzi, anaelewa nini?
Kilicho nkawepo, sisi tunafundisha elimu, sio tunafundisha mavazi. Kuna muda mwingine sisi mazingira yetu ya vijijini huku lazima tuangalie, tusitake kuwa kama walimu wa mjini wale posoposo wanapata. Ndio maana akipita nadani amechukua suruali hii, kesho amechukua suruali hii, amekusanya. Mazingira yetu wewe unayajua. Mimi jana nilivyo nkarudi nyumbani, shemeji yako nikamkuta nguo ameloweka.
Oya mwanangu, unajua nini? Kuna tetesi zinasadikika huko mtaani huko kuhusu hii shule yetu ya kijiji. Inaonekana haya matatizo ambayo yanatokea hapa shuleni kwetu hapa, chanzo inaonekana serikali ili force kupata ile eneo. Yaani ili kujenga hii shule kuna mzee walimfukuza kwenye ile eneo. Sio, unaelewa? Walimfukuza na ndo chanzo cha sisi kupata matatizo. Kuta mtu yule mara kaondoka chooni, mara mtu sijui katoka damu puani, mara sijui nini. Inaonekana ile eneo kuna mzee wamempokonya kinguvu ndo akajenga hii shule. Lakini sina uhakika kwenye hiyo. Ila tu watu wanazungumza mtaani.
Mimi haya mambo siamini kabisa. Sawa. Tena siamini. Kwa sababu wewe unaongea tu na unawasikiza watu wa mtaani, sababu huna uhakika.
Unajua haki ya mtu mara nyingi huwa haipotei. Kama ni kweli serikali ilimdhulumu ule mzee ile eneo na wakamtimua, cha kufanya hapa ni kitu kimoja. Bodi ya shule ikae ijaribu kumtafuta huyo mzee, au kama hayupo watafute hata kizazi chake, waangalie namna kuwa favor kwenye ile eneo ili haya mambo yapotee hapa shuleni. Sijui umeelewa, kwa sababu mimi naamini hamnaga mzazi ambaye anafurahishwa kumuona mwanae anapata changamoto shuleni. Hata bi mkubwa wangu kama anapata taarifa, bwana huko mwanao shuleni watoto wanaanguka, mara sijui mashetani sijui nini, hawezi kukubali mimi niendelee kusoma hapa.
Kikubwa tumuombe tu Mwenyezi Mungu. Sawa, tumalize salama kwa sababu mpaka ni muda mchache sana umfikia sisi kumaliza shule.
Ila kama ni kweli jambo lipo, cha kufanya yani walimu ama walimu wangeitisha kikao na bodi ya shule, wangeona namna gani kama ni kuitafuta hiyo familia yule mzee, kama mzee mwenyewe bado yupo basi wangemtafuta hata wangeona namna gani anaweza kumfavor, lakini kutuacha hapa sisi tunaendelea kupata matatizo na kupata matatizo.
Yeye, tuachane na haya mambo. Tupate kitu chetu shuleni hapa. Sawa, eh? Tumekuja kusoma. Tukomae tumalize. Mambo mengine nafuate.
Nasema nini? Mimi ngoja zangu darasani nikajisomea, maana tupo kipindi cha mtihani sasa hivi. Nifike zangu darasani nikapige pinde, nadhani tutapiga story zaidi mzee.
Basi poa.
Haina no.
Poa poa.
Sasa nimeshindwa mimi kujiandalia mazingira, nikasema mimi siwezi kushindwa kuja kufundisha.
Kamevunda, hii kazi ni wito, na wewe mwenyewe ni shahidi. Akija afisa elimu anatukagua. Akija sijui nani, kila mtu akija mkuu wa wilaya pia anakukagua. Hivi Ashumu sasa hizi amekuja afisa elimu hata wa wilaya tu anakuona katika mazingira haya. Utaeleza hivi jinsi unavyonieleza mimi? Unajua mimi naongea si kwamba kama nakuchukia, la hasha, sio naongea hivi. Wewe ni rafiki yangu na mimi nakukanya kwa sababu nakupenda na kukumbusha vitu ambavyo kimsingi unavifahamu na ni wajibu wako kuvitekeleza kama mwalimu.
Unajua ndugu yangu, sisi ndio walimu, lakini mazingira yetu tunayoishi wewe unayafahamu. Hawa kina mwalimu Ndomba wanapata pasa viposho. Sisi hapa tunajiinua sisi wenyewe sometime. Kwa hiyo mimi kuvaa kodi hizi hapa fresh, mimi nitakutana na maadamu.
Nitamuelekeza.
Ndio.
To be serious, nitamchana madam. Hapa kuna swali leo kajitokeza, bahati mbaya tu shemeji yako aligafirika nyumbani huko. Kwa hiyo mimi nikajikuta kwamba ninakuja kufanyia kazi nguo kama hizo hapa. Nguo zangu zile amechukua chukua amekusanya, mimi niliziandaa za kuja kuvaa leo. Yeye aliloweka maji. Yaani sawa sawa magodoro ameloweka maji.
Basi sawa, hilo swala bwana halina shida kwa sababu nilikuwa nachombeza tu katika hali ya kutaka kuwekana sawa, lakini
Sasa lakini hapo umezungumzia masuala ya mradi kwenye hela hii. Wewe si ndio mzee wa nani?
Mimi ndo msimamizi wa miradi na wewe ni rafiki yangu, sitokuacha.
Mimi siku mbili nyumbani pale mboga imeisha. Samaki wale wameisha, nilichukua mjini wale.
Shule ya kijiji ya kijiji, shule ya kijiji, shule ya kijiji, shule ya kijiji ya kijiji, shule ya kijiji, shule ya kijiji, shule ya kijiji ya kijiji,
Mimi samani,
Sawa.
Madaba.
huyu mdogo wangu nimekuja kumwombea uhamisho. Kwa hiyo shule tushamtafutia na tumeshapata.
Kwa hiyo na yeye mwenyeji wa kijijini hapa hapa. Maana yake ameanza kwa dharau au kwa sababu mshahara hujatoka sijanoa ndevu hizo. Kuja hapa mara aite mlinzi sijui kufanyeje. Sawa, mimi nimewaelewa. Nimewaelewa mlichokizungumza, lakini kwa utaratibu wa uhamisho kiitifaki ili zizingatiwe. Hapa bwana Headmaster hayupo. Na headmaster ndo anayekashughulisha na ndo anayekajishughulisha na hizi process za kuhamisha wanafunzi kutoka hapa kwenda sehemu zingine. Kwa hiyo ili muweze kufanikiwa swala lenu la uhamisho, moja Jumatatu itakuwa Desemba kama apili.
Sasa mwalimu, mpaka Jumatatu. Maana mdogo wangu hapa mpaka saizi ana wiki 2 hajakuja shuleni hapa. Yote sababu ya matatizo yaliyompata hapa, na anashindwa kuja shule, anaogopa.
Sasa huyu sisi tumemfukuza.
Sio kwamba mmemfukuza. Shida umesema Jumatatu. Ana wiki 2 hajakuja shule. Na leo Jumatatu. Mpaka kufikia Jumatatu maana kuna wiki tena na katika nyingine. Na hatujui tukifika hapo tutapata kwa uwepesi huo uhamisho au la. Kwa hiyo sijui nifanyeje, unisaidie ili tuweze kufanikisha huyo aende shule.
Labda mimi nieleweke kidogo nizungumuze Kiswahili. Maana yake hapa sijazungumza Kiingereza wala Kifaransa wala Chiao, masuala ya Tunduru huko. Nimezungumza Kiswahili nadhifu. Kwamba ili muweze kupata process za uhamisho, anayekashughulikia ni headmaster. Kwa hiyo yeye katoka yupo wilayani kwenye kikao. Nielewa? Kwa hiyo akisha karudi nyinyi Jumatatu hapa ndi moja hapa mnaweza mkapata process.
Ah, sawa.
Haya sasa. Kwa hiyo unaama. Naenda jijini. Huko ukasome. So unaenda huko kazi ya kupita kukalawila mchuzi utasoma.
Sawa mwalimu.
Asante.
Haya. We Fulenki! Mbavu hawa wasome kazi ya kuzulula zulula nje. Wewe! Njoo hapa mbwa wewe. Mwanafunzi huyu sio mwelewa. Haya hali hapo. Hawa wasome kuzulula zulula wenzako hapo darasani. Hali haya haya njoo hapa pasta.
Shuleni hapakaliki, hapasomeki, hapafundishiki, kila kukicha vimbwanga, walimu wamekaa vikao.
Sasa mwalimu, tumekuita hapa ili tuweze kujadiliana kuhusu shule yetu ya kijiji.
Tumeshauriana, tunataka tuzungumze na wewe. Kamevunda, naomba mwelekeze kwanza, huyu atambui chochote kile.
Kweli teacher anachokakizungumza kiko sahihi. Unajua hapa sisi tulifanya discussion tukasema tukushirikishe wewe hapo. Kwa sababu tukisha nikakushirikisha wewe hapo, wewe kidogo pale na headmaster mko jirani sana kimawasiliano. Lengo kubwa na mazumuni tulicho nkakiwaza sisi au kukipilani kuhusu shuleni. Pale saizi kuna mambo ya ajabu ajabu sana nayo kajitokeza tokeza shuleni pale, mauzauza, mapilidato. Yaani mule darasani utakuta mtu sometimes unafundisha, mara vinajitokeza vitu mtu usivyo kavielewa. Sasa kwa mantiki hiyo nikakaa na mwenzangu tukasema tukushirikishe. Tukisha kakushirikisha, kuna ganga fulani huko yuko hii njia ya kwenda hifadhi huko. Tukachukue dawa, kila darasa tuweke ilisi.
Hilo swala hapana. Na walimu mnafahamu fika kwamba mimi na imani za kishirikina ni tofauti, lakini mnakuja mnajaribu kunishirikisha.
Hapana nini sasa? Huyu ndugu yetu atatuponza. Atatuponza kwa sababu si kwa mauzauza yale. Yaani unaweza ukakaa lijitu na likuta hilo, alafu tena anatuambia si tuende huku kwa mchungaji.
Mimi nilichokakisoma kwamba huyu hajakutana naye. Yaani mule kuna
Inawezekana.
Na nitakutana nao vipi wakati namtegemea Mungu?
mapitideta. Naomba unisikilize ticha, sisi wenyewe tunamtegemea Mungu mwalimu.
Mimi nasali mwalimu. Hapa kwenyewe nimetoka kanisani saa 12 asubuhi.
Sawa, hebu nisikilize kwanza. Mule kuna mauzauza, kuna kina Pitideta jamani, mule kuna kina Medad Modi.
Mimi kwa mganga unipeleke. Sasa ndaabudu, ni mabudu Mungu, ni mabudu mganga, ni mabudu nani? Hapo haiwezekani bwana. Mimi mtu yani na mabudu Mungu peke yake, hivyo viumbe vingine kwa kweli haiwezekani.
Sawa, nenda ticha.
Kama mnataka tulimalize tatizo, mimi niwapeleke twende kwa mchungaji aombe maswala kwenda kwa mganga haiwezekani bwana.
Nenda tu. Nenda.
Limeisha, fanya kama limefilisika.
Mnapenda sana imani potofu.
Hadi
Fanya kama limefilisika, maana usije ukaenda ukawashirikisha wenzako mambo akawa mengi hapa. Tumekuita kama mtoto wa kiume, mwalimu mwenzetu, tujadiliane tulimalize ili. Unaongea inakuwaje?
wewe na wewe sikiliza, sio kama unatangaza nguo na dani. Sikiliza. Huyu hapa au hapa kina Haleluya. Unielewa? Wewe wazee wa hivi.
Sawa sawa. Waruka.
Waehe, sasa kinachokatakiwa hapa sisi kila mtu ajibebe mwenyewe.
Sawa.
Unielewa? Mimi nitakuwa nakuja na ilizi pale. Msinishangae. Mtu akipapasa mfukoni mwangu begi langu akikuta ilizi basi kwa sababu tunaweza tukapoteza maisha. Unielewa? Mimi sikuwa nimekula kofi, nipo nyuma pale ninaongea na simu, nimetoka kwenye kipindi kufundisha, ninaongea na simu nashangaa kofi limenitua huko. Ninatazama hivi sioni mtu.
Shule ya kijiji ya kijiji, shule ya kijiji, shule ya kijiji, shule ya kijiji,